Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Mbegu za alizeti ni mbegu ambazo hutolewa katika maua ya alizeti. Mbegu hizi hutumika kuzalisha mafuta ya kupikia ya alizeti zikikamuliwa. Ua moja la alizeti linakadiriwa kuwa na mbegu mpaka 2000 za alizeti. Mbegu ambayo huliwa imefunikwa kwenye gamba gumu jeusi ambalo haliliwi, hivyo kabla ya kula ni lazima kulitoa gamba hilo. Ili kuongeza ladha ya mbegu hizo, unaweza kuzikaanga. Mbegu za alizeti zina wingi wa madini ya selenium na vitamini C. Zifuatazo ni faida za kiafya za kula mbegu za alizeti. Kuimarisha kinga ya mwili. Moja ya faida ya kula mbegu za alizeti ni kuimarisha kinga ya mwili, na ni kutokana na uwepo wa vitamini C, madini ya selenium na zinki ambayo husaidia mwili kupambana na magonjwa mbalimbali. Hupunguza mafuta ya cholesterol mwilini. Mwili kuwa na mafuta mengi ya cholesterol kunaongeza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Ulaji wa mbegu za alizeti hupunguza mafuta ya cholesterol mwilini kutokana na wingi wa nyuzi lishe na vitamini B3 na vitamini B5. Kinga dhidi ya magonjwa ya moyo. Madini ya potassium na magnesium pamoja na nyuzi lishe zilizopo kwenye mbegu za alizeti husaidia kushusha shinikizo la damu, kukukinga dhidi ya magonjwa ya moyo. Kinga dhidi ya saratani. Tafiti zimeonyesha kuwa baadhi ya virutubisho vilivyopo kwenye mbegu za alizeti husaidia kukukinga dhidi ya saratani ya matiti. Pia husaidia kukukinga dhidi ya saratani ya utumbo mpana. Kudhibiti kisukari. Pia virutubisho vya mbegu za alizeti husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu, hasa kwa watu wanaosumbuliwa na kisukari aina ya pili. Ulaji wa mbegu za alizeti husaidia kudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Huimarisha afya ya ubongo. Mbegu za alizeti pia husaidia kuimarisha afya ya ubongo kwa kusaidia kuongeza uwezo wa kutunza kumbukumbu, kuongeza umakini na kukuweka katika mudi nzuri. Hupunguza maumivu wakati wa hedhi. Mbegu za alizeti pia baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa na uwezo wa kupunguza maumivu na maudhi mbalimbali ambayo huyapata wanawake siku chache kabla ya kuingia katika siku zao kila mwezi. Husaidia kupunguza uzito. Mbegu za alizeti zina wingi wa protini na nyuzi lishe ambazo zikiwa tumboni hulifanya tumbo kujaa na kukufanya kutohisi njaa kwa muda mrefu. Hii itakupunguzia tamaa ya kula kula kwa muda mrefu na kukusaidia kupunguza uzito. Tiba ya upungufu wa damu. Kwa wanaosumbuliwa na tatizo la upungufu wa damu, mbegu za alizeti zinaweza kuwa ni msaada kwa sababu mbegu hizo zina wingi wa madini chuma ambayo husaidia uzalishaji wa damu mwilini. Huondoa sumu mwilini. Baadhi ya virutubisho kwenye mbegu za alizeti husaidia kuondoa bakteria na wadudu wengine wasababishao magonjwa kwenye seli za mwili. Pia husaidia kuondoa sumu mbalimbali mwilini. Huimarisha afya ya ngozi. Virutubisho vya oleic na linoleic acid vinavyopatikana kwenye mbegu za alizeti husaidia kuimarisha afya ya ngozi kwa kuongeza uzalishaji wa collagen na elastin, virutubisho muhimu kwenye ngozi. Husaidia vidonda kupona haraka na kuzuia makovu kwenye ngozi. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.